Bana, hapa nimekusogezea update kuhusiana na huyu nani huyu au ni Feisal Salum. Bwana Feisal Salum, kama unavyokumbuka siku chache zilizopita kuna taarifa zilizokuwa zikienea kuhusiana na yeye kuweza kujihusisha na Young Africans, ambao Young Africans ili baada ya mazungumzo yake yeye kuweza kusema kwamba anahitaji kwenda yeye hata Young Africans atacheza. Sasa hapa nimekusogezea update kuhusiana na yeye. Je, uwezekano wa kucheza Yanga upo? Uwezekano wa kujiunga na Simba upo? Uwezekano wa kwenda nje ya nchi upo? Kumbuka klabu ya Azam FC bado wana ofa nyingi za kwake zilizokataliwa katika upande wa dirisha kubwa. Kumbuka Azam walifungua mazungumzo ya kuongea na yeye hususan katika upande kwa kuongeza mikataba ya wachezaji. Waliweza kufanya mchakato kile kipindi cha kuongezea wachezaji. Walianza na Prince Dube, lakini mwisho wa siku yakatokea mazingaombwe, ikaonekana imeshindikana. Wakamia kwa Kipre Junior, na yeye pia aliweza kupiga chini ofa ya kuendelea kusalia katika klabu ya Azam FC. Sasa issue ipo katika kwa upande wa Feisal Salum pamoja na Gibril Sillah, ambapo waliweza kuna wao kuweza kuhakikisha mambo ya waliona kwamba hawa wachezaji huenda ikawa shida kidogo kwa upande wao. Ambapo mkataba wa Gibril Sillah unaisha mwezi wa 6 2025, kwa maana hiyo mwezi wa kwanza 2025 ataweza kuingia mkataba wa awali na klabu yoyote atakayofikia makubaliano nayo. Hali ikiendelea hivi basi Feisal Salum, klabu ya Young Africans pia ina mpango wa kuweza kumchukua, pia na Simba wana mpango wa kuweza kumchukua. Sasa je, ipoje hapa? Kumbuka kwa sasa Azam wameona waweze kumweka sokoni kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Kumbuka Feisal Salum ana ofa nyingi sana kutoka nje ya nchi. Pia Kaizer Chiefs walimuhitaji, Wydad Casablanca walimuhitaji, Wasauzi walipeleka ofa ya dola 750,000 pale Chamazi na ikakataliwa. Pia Waarabu wa Kaskazini pia walipeleka ofa ya milioni 1 ikakataliwa. Ndio kile kipindi ambacho tunakumbuka msemaji wa Azam alisema kuwa Feisal Salum inahitajika bilioni 5 kuweza kumchukua. Wydad na timu zote za Kiarabu huwa hawalipi signing fees, kwa mujibu wa mmoja wa wachambuzi alisema kuwa, ila wana mishahara mikubwa sana, wapo tayari kumpa Feisal Salum mshahara wa milioni 100 kwa mwezi, ila changamoto ni Azam wameona dau dogo sana kwa upande wa wao kuweza kumwachia. Kwa hivyo aidha Azam wafanye biashara mwishoni mwa msimu ama wakubali aingie kwenye mwaka wake wa mwisho kimkataba wa mwaka 2025-26 ili atakapomaliza mkataba mambo yaweze kuishwa. Lakini inatajwa kuwa kwamba wakala wa Feisal Salum ndio wakala wa Yannick Banga. Kwa hivyo haya ndio mambo jinsi yalivyo, ambapo mkataba wa Fei Azam una kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000 ambao ni sawa na bilioni 1 na laki, na milioni, bilioni 1 na milioni 3. Umeona ndani ya mikataba ndani ya miaka miwili katika mkataba huu. Lakini ifikapo mwishoni mwa msimu huu thamani ya mkataba huu itapungua hadi dola 250,000 ambao ni sawasawa na milioni 681. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo jinsi ilivyo. Simba wanamhitaji, lakini yeye Feisal Salum anaona kwamba kwa sasa Simba atacheza na Yanga atacheza. Simba ndio wanaonia dhahiri sana kuweza kumhitaji. Kwa hivyo mambo yatakuwa fresh tu katika upande wa dirisha dogo, ndipo utapata suluhisho kamili. Kikubwa pita hapa kila siku Jepson Report TV kupata updates juu ya kipi kinachoendelea kuhusiana na Feisal Salum.